Anaongea na yenyewe kama nitakiwa niandike. Anaongea haraka sana, angesubiri. Yesu asifiwe. Lakini katikati yetu tuko watu tunaweza kuwa tunaona ameliwasha karakana. Yaani mle ndani ni kweli yako aina ya mahubiri ambayo yanakuwa labda yamejaa yani labda story, na kidogo ni aina ya mahubiri ambayo mimi huwa siyapendelei kuyafundisha. Yaani katika kuhubiri kwangu, hata ukiniona nahubiri, hasa kama nikiwa pale kambi kuu, angalau kunakuwa na muda mwingi. Kama nikiwa pale kambi kuu, huwa mara nyingi kwenye mahubiri yangu sipendagi kuhusisha story kwa sababu huwa zinawachosha watu. Story huwa zinakuwa na nguvu kama wewe mwenyewe tayari una matokeo makubwa sana kwenye huo wokovu. Kwa hiyo hadi yale uliyofanya mengine yanakuwa ya maana, ila kwa wale kidogo nyie hapa hata spika mnazosikilizia zenyewe nimechonga mimi, kwa unaweza kusema ni kama mtu ametusaidia kidogo, mnaweza hata mkasikiliza na alipitamo wapi. Ila sasa kwa pale unakuwa unaona kama unawachosha. Hebu ngoja niongee kile ambacho mimi nawaza, labda nafikiria ningetakiwa kuwa. Bwana sio. Lakini je, kiu yangu, yani kiu yangu ninapokuwa nasikiliza mtu anaongelea kwa habari ya mimi kuwa nilivyotakiwa kuwa, shauku yangu inakuwaje? Au ndio ile inakuwa tu kwamba bana tushasikia sana hayo, hakuna jipya lolote chini ya jua. Yesu asifiwe. Nina kiu gani? Nina kiu gani? Hata mhubiri wa jana amesema hizi ibada hizi, huenda kuna wakati yani nilikuwa na shauku, kwa kweli ni wa ibada. Yesu asifiwe. Lakini leo shauku yangu hiyo, au hata kama ni kama sijui na shauku au sina, nisipowahi ibada nahukumika. Naona kwamba kesho natakiwa niwahi ili nifidie ile siku ambayo sikuwahi. Nisipoomba maombi au nisipofunga. Watumishi wa Bwana, bila shaka sasa hivi mmeacha kupika. Siku nyingine walikuwa sita mfunga saa moja ishie kimiminika labda maziwa. Je, kesho nahukumika au ndo nashusha tu kimiminika maziwa, nashusha na chapati siku ya mfungo, alafu kesho sihukumiki, naendelea tu na maisha? Bwana asifiwe.
Ah, mimi najua kwamba maziwa sio kimiminika.
Aya, sawa, unajua kujua si jambo moja. Au tufanye wewe ndio siku hiyo yani haujashia tu maziwa. Sababu siku hiyo nikauliza watumishi, sasa ninunue maandazi kideri, mkasema wewe nunua. Nikauliza sasa atakula nani, tuko kwenye mfungo. Nikasema kwamba tumekula sisi hapa, tusio waongo sisi, si tumeshakula hapa.
Oh, tulikula wafanyakazi.
Hapa tumeshakula na mchana tunasubiri tule tena. Sababu tulishamwaga mboga, tunamwaga na ugali. Bwana asifiwe.
Tulianza kunywa supu kimiminika.
Sasa
Tunaogopa kunywa chai.
katika hayo wewe unakuwa unahukumika au unaona tu kwa kweli supu nikimiminika unajibariki yani
Ndio maana tunasema ni staili ya kutubu.
kwamba
Ndio maana tunasema ni staili ya kutubu.
swala sio staili ya kutubu. Swala ni kwamba wewe baada ya kunywa ile supu kesho yake ulihukumika kwamba hivi kwa nini? Kwa sababu naamini kama ilikuwa ni kimiminika, maana yake siku ya pili ulihesabu ile siku kama ulifunga. Yesu asifiwe. Kwamba wewe ulifunga yani kuwa mlimani. Na unahesabu kwamba nilikuwa mlimani. Yesu asifiwe. Kuna hiyo mfano hata mifungo yetu tunasema kunywa kimiminika. Lakini na chenyewe pia kuna wakati wewe mwenyewe tunatakiwa ujizuie wewe kama wewe. Sio kwamba upangiwe. Wewe si tunakwambia kunywa juisi hata ndoo. Ila hatuna maana kwamba unywe juisi ndoo nzima. Inategemea tu na akili yako. Sababu hata ukinywa ndoo nzima bado hautashiba. Yesu asifiwe. Inategemea na akili yako. Shauku yangu kwa Mungu ikoje? Shauku yangu kwa maneno ya Mungu, ibada, mifungo ikoje? Je, nikikosa ibada nahukumika au naona hamna shida yoyote? Ukifika hilo eneo ambalo umekosa ibada au hujafunga na unaona hamna shida yoyote, ujue umefika eneo baya sana ambalo hata kuna jambo kubwa sana unaweza kufanya na kusiwe na alamu yoyote ya kukwambia kwamba hilo hapana. Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kwa kiwango gani namfahamu Mungu au nina maarifa kuhusu Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa mfano eneo la kusoma maandiko, kusoma Biblia. Yaani kwa mfano unajua wokovu ni kweli Wokovu sio kukalili maandiko. Amen. Lakini usipokuwa unayajua maandiko utapeperushwa sana.
Ni kweli.
Ukiona Yesu alimjibu shetani kwa maandiko, maana yake alikuwa anajua, si ndio hivyo? Sasa yani jiangalie tu kwamba kwa mfano toka mwaka jana mpaka leo, sio tu unayajua maandiko yale ya kusomewa, yako pia maandiko ambayo nilisoma mwenyewe nikatafakari nikayashangaa maandiko, yani kwamba ili andiko mbona la ajabu sana. Nikayashangaa maandiko. Hivi ni kwa kiwango gani yani ninayo hayo maandiko ambayo nayashangaa hadi labda wakati mwingine yananiliza, yani yananitoa kabisa machozi. Mbona ni jambo la ajabu sana. Yesu asifiwe. Lakini sasa wakuta kwamba kuna ile anasema Biblia hata kama uelewi wewe soma tu. Kwa hiyo na sisi tunapitia hapo kwamba walisema soma tu hata kama uelewi. Kwa hiyo unasoma tu unapita. Bwana asifiwe. Kimsingi hapana. Lazima uweko uhusiano ambao uhusiano huo uwe ni uhusiano ambao tutakuwa tunajaribu kuungamanisha na Mungu. Kiujumla maandiko unaweza kuona ni kama kitu ambacho hakina kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo aliwahi kuwa na shauri kuhusiana na tafakari zetu au kuhusiana na mambo ambayo tunatakiwa tuyawaze. Mimi nakwambia amini au usiamini, mambo unayowaza ni mengi katika yale uliyowahi kuyasikia au kuyaona. Yesu asifiwe. Wewe amini au usiamini, mambo unayowaza ni mengi katika yale ambayo umewahi kuyasikia au umewahi kuyaona. Umewahi kuyasikia au umewahi kuyaona. Sasa kwa mfano, ukimwangalia mtu kama Paulo, ni mtu ambaye yeye kama yeye alikuwa na maarifa mengi sana, ila bado aliandika nyaraka ambazo anawaambia watu kwamba maarifa yangu mtakuta kwenye nyaraka. Tuangalie kwa mfano hivi vitabu. Hivi kwa mfano tukazungumzia labda mwaka huu. Hivi vitabu umepata maarifa kiwango gani kutoka kwenye hivi vitabu tu? Kuvisoma yani, kujaribu kuchimba huko ndani. Sio tu wewe, hata mwenyewe. Kuna wakati huwa navisoma lakini bado ni mvivu sana. Yaani kuna mambo huko ndani nayajua kwa sababu hivi vitabu mimi ndo niliyepanga hizi karatasi. Kwa hiyo nilikuwa navisoma wakati napanga. Ndio maana nayajua. Ila si kana kwamba huwa nasomaga kweli kila siku labda. Amen. Ila kanaweza kaa nako nikahatua hata tu kuyajua. Sababu mwingine unaweza ukawa hata hujawahi juaga kwa hivyo vitu vipo. Ila tumeandikiwa sisi. Yesu asifiwe. Maarifa ni jambo la muhimu sana. Yako maeneo tunakwama tu kwa sababu hatuna maarifa ya kuvukia hapo. Bwana asifiwe. Yako maeneo tunaweza kukaa eneo moja muda mrefu kwa sababu tu hatuna maarifa ya kuvukia hapo. Eneo hilo linaweza kuwa linahitaji tu maombi, linahitaji maarifa. Bwana asifiwe. Tunapozungumzia maisha yangu ya kiroho pia inazungumzia mimi kama mimi. Unajua pia shauku yetu kwa Mungu inaweza ikawa inategemea. Kuna wakati unaweza tu kuna andiko fulani umesoma ukaanza kumshangaa sana Mungu. Mungu wa ajabu sana. Yaani mpaka shauku yako kwa Mungu ikaongezeka sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko fulani umesoma. Jambo la tatu katika maisha yetu ya kiroho ni mwenendo wetu katika maisha ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenendo wetu kwenye maisha ya kiroho. Hivi ni wangapi wanajifunza kwetu? Yaani kwamba Bwana, yani vile unavyoomba vile unavyoomba vile kwa kweli, vile unavyoomba unanitia hamasa sana. Sio ile tu ya kutiana moyo. Yaani kabisa wewe unaona kabisa kwa kweli hapa kuna watu wanajifunza kwangu. Ni wangapi wanajifunza kwetu? Sio wanajifunza kwa wavivu. Yaani ni wangapi wanajifunza kwetu? Kwa sababu mimi niliwahi kukwambia kitu kwamba hatua yako iko kwa mtu. Yesu asifiwe. Wewe unaweza kusema watu hata wakisema tunajifunza kwako, kwani mimi nafaidika nini? Iko faida unaipata. Bwana asifiwe.
Ni kweli.
Yaani ziko dua ambazo wale watu wanakuwa wanasema kwa kweli huyu mtu Mungu aendelee tu kuwa na huyu moyo wa maombi, kwa sababu huu moyo na sisi tunajifunza kwake. Yesu asifiwe. Huko wakati walikuwa wanakuja kina Isaac hapa au hata hawa kina Damiani, watu tunawaombea maombi. Isaac alikuwa akifika hapa Hata kama ulikuwa umezama, unakuwa unajua kuna mtu amefika, ndio huyo yuko anaomba. Yeye alikuwa anaomba kana kwamba yeye anaomba kwa kuniiga mimi. Lakini mimi nilikuwa namshangaa kwamba aje mtu anaomba hivi, mbona ana shauku sana na huo wokovu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaombea maombi kabisa kwa Mungu. Mungu, kwa kweli huyu mtu kitu anachokihitaji umsaidie tu, umpe. Ila ukiangalia ni vile ambavyo unakuwa umejiweka kwenye maisha ambayo unataka kuwa ibada ya watu. Ila kuna mwingine hapa anasema, mimi niwe ibada ya watu yani. Mimi mwenyewe tu maombi vita, wala sina haja ya kujitaabisha wala nini. Ukishakuwa na maisha kama hayo, my dear, hautakuja kupiga hatua kwenye wokovu. Wakati mwingine kwenye wokovu watu tunafanya vizuri kwa sababu tuna watu wanatuangalia. Bwana asifiwe. Sio wanatuangalia kwa maana kwamba tunataka kujionyesha kwao, isipokuwa kule watu kutuangalia kunatupa deni la kwamba mimi nikizembea kuna watu nitawafanya watetereke kwa Mungu. Kwa hiyo natakiwa nifanyaje? Nipige mbio. Yesu asifiwe. Nipige mbio. Zile mbio zinakusaidia wewe, zinamsaidia na yule mtu. Yesu asifiwe. Sasa wewe kama wewe, una watu wangapi ambao wanajifunza kwako kuhusu maisha yako? Tunapokuwa tunafanya ibada kama hizi, wapendwa, ni vema sana tuwe tunajichunguza sana. Bwana asifiwe. Tuwe tunajichunguza sana kwa sababu yako maisha ambayo bado si ni wa kawaida sana. Eneo la pili la kuhusu kukua kwa wokovu wetu ni eneo la kuongezeka kwenye ufahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuongezeka kwenye ufahamu ni kwa kiwango gani ndani ya fahamu zetu dunia imekufa na Mungu ametawala. Yaani mimi na wewe kila mtu anajijua kwamba Bwana, kwa kweli vile nilivyokuwa mwanzo, eneo 1 2 3 kwenye ufahamu wangu ndio nilikuwa na shida. Lakini kwa sasa hivi nimepiga hatua, eneo hili dunia imekufa, eneo hili dunia imekufa, eneo hili dunia imekufa. Nilikwambia kwamba Paulo alikuwa anawaambia watu ya kwamba yatafakarini yaliyo juu, kwa sababu haya ya chini ni ya kupita, bali yale yaliyo juu ni ya milele. Yesu asifiwe. Yatafakarini yaliyo juu. Lakini ukituangalia mimi na wewe, labda hivi ni kweli wakati wote tunatafakari yaliyo juu? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunatafakari yaliyo juu au tunatafakari yapi? Unajua hapa hatukatai wewe kutafakari jinsi ya kupata wateja wa sausage, ila ni wateja wa sausage wanaokusaidiaje wewe kuwa na wokovu. Kama ni wateja wa sausage ambao ukishawapata utawahi kanisani kwenye maombi, ni jambo zuri. Yesu asifiwe. Ni jambo zuri. Ila kama ni wateja wa sausage ambao ukishawapata utapata hela zitakuwa zinaendelea kukuanzisha mipango zaidi na zaidi. Hapana, hao wateja wa sausage kuwa nao makini sana. Kuwa nao makini sana. Yesu asifiwe. Yaani hapa tunazungumzia kukua kwa akili yangu. Akili yangu imeungamanishwaje na Mungu? Unajua kuna ile Daudi anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Ni level ya mawazo kubadilika kiwango ambacho mambo anayowaza huyu mtu yanakuwa ndio anayowaza Mungu. Bwana asifiwe. Sasa mimi wanasema sisi tuna mambo mengi ya kujigonga kwa sababu kwenye mambo mengi sisi tunajiwazia wenyewe. Yaani sisi hatutaki tuwe na mawazo ambayo yatatawaliwa na Mungu. Sisi tunaamini hata nikiwaza mwenyewe yatakuwa tu. Yatakuwa tu, hamna shida. Yesu asifiwe. Niliongelea habari za kusoma neno la Mungu, lakini pia unaweza ukawa tu unajaribu kuona hivi ni kwa kiwango gani watu tunauchimbua huo wokovu. Yaani wokovu wenyewe umefika hadi wapi? Mwisho wake umefika hadi wapi? Kwa sababu wako watu hapo huenda unaweza kuwa umeridhika tu kwamba hapo tulipo ndio mwisho wa kuokoka, lakini kumbe hapana. Bwana sio. Hapana. Bado ni eneo ambalo ulikuwa unahitaji ufahamu wetu uendelee kufa sana, au dunia iendelee kufa ndani yetu? Yaani wengi wetu tuna ile tu kauli kwamba ulimwengu umekufa ndani yangu, ila ni kauli ya mdomoni, wakati ndani yetu ulimwengu bado uko na una nguvu kubwa sana.
Kweli.
Yesu asifiwe. Sasa mimi nafanya nini kitakachofanya ulimwengu ufe?
Kweli Baba.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nafanya nini kitakachofanya ulimwengu ufe? Au wakati mwingine hata mambo ambayo tunakuwa tunafanya, tunakuwa kwa sehemu kubwa hatuongozwi na Mungu, kwa sababu ndio hivyo. Wakati mwingine anasema tukizungumzia kukua kiufahamu, tunazungumzia pia wewe wokovu unakuwa unauonaje. Yako mazingira ambayo baba anaweza kawa anazungumzia, wewe unatakiwa uwe moja kati ya kiumbe wa maana sana duniani. Wewe unasema kwa ile familia maskini iliyozaliwa haiwezekani. Yaani maana yake akili yako wewe bado inaona familia uliyozaliwa. Yesu asifiwe. Wewe unatakiwa uwe moja kati ya kiumbe mwenye mshindo duniani. Yaani kwa watoto niliozaa hawa wanaponisumbua kulea, hiyo haiwezekani. Yaani maana akili yako bado inaona, bado yaani akili ile haitaki kujiungamanisha na kile kinachoongelewa au kinachojadiliwa kanisani. Wewe bado akili yako yani inaona vile vile, mtazamo wako bado ni ule ule. Sasa mbona kuzungumzia kuhusiana na tathmini kwamba mtazamo wangu umebadilika, kwa sababu mtazamo ndio unaomuongoza mtu. Bwana siwe. Huwezi ukasema yaani natafuta niwe mtu fulani ambaye nitakuwa naimba kwa neema, wakati bado hujatazamia hata kama kuna uwezekano wa mtu kuwa hivyo. Yaani ili mpaka useme hivyo lazima uwe umeshawahi ona mimi naweza nikawa naimba kwa neema. Bwana siwe. Yaani lazima uwe umeshaona kwamba unajua ufahamu na akili vilivyo ni ajabu sana, kwamba kama akili yako inaona mwisho hapa kwenye huu hapa, ni vigumu kuzungumzia swala la wewe kufika pale kwenye vile vitambaa. Ila sio kana kwamba watu hawafiki au huwezi kufika. Unaweza, ila tu ufahamu wako umeishia kuona hapa. Bwana asifiwe. Ufahamu wako umeishia kuona hapa. Na ndio maana miongoni mwa mahubiri huwa tunahubiri, huwa tunahubiri kukuaminisha unaweza, unaweza, unaweza. Kazi ya mahubiri au hivi vitabu, ukija kuona pale niliposoma jana kwamba napigwa vita, napigwa vita vya kiroho. Wewe unataka upigwe vita vya nini? Au unataka upigwe nini? Bwana sio. Yale mahubiri yote kazi yake ni